Karibu katika sehemu ya mwisho ya simulizi hii inayoitwa Binti Kipofu, ikiwa ni sehemu ya 10, season ya pili. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo yule kijana Milestone hali yake ilikuwa ni mbaya sana kule hospitalini. Lakini Alice yeye alikuwa anazidi kubananishwa maswali pale kituo cha polisi. Je, nini kitaendelea? Hatima ya hii simulizi itakuwaje? Basi nikukaribishe, kumbuka hii ni kwa udhamini mkubwa wa Simulizi Mix, na unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12, na msimulizi anaitwa ANKOJ. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ili uweze kupata simulizi nyingi kede kede ambazo zinakujia kila siku. Lakini pia kupitia SMX app, hii ni application inayopatikana Google Play Store. Karibu. Maeneo ya hospitalini, ghafla zilianza kusikika kelele za ajabu ajabu ndani ya chumba cha operation. Vikram alienda akafungua mlango na kuingia ndani. Ongeza, tushtue mapigo ya moyo, alizungumza Dr. Kim na kuanza kumshtua mapigo ya moyo Milestone kwa kutumia vipimo maalum vya kufanya kazi hiyo. Ongeza, ongeza, alizungumza Dr. Kim. Lakini imeshafika 78, alizungumza dokta mwingine. Vikram alienda akamsogeza pembeni na kuongeza yeye mwenyewe mpaka 100. Dr. Kim alishtuka sana, lakini ghafla mapigo ya moyo yalianza kusimama. Ni nini hiyo? Aliuliza Vikram na kumtazama kijana wake Milestone aliyekuwa amewekewa mipira katika midomo yake pamoja na kushonwa sehemu nyingi sana katika kichwa chake. Alipomtizama Dr. Kim, Dr. Kim alitoa ishara ya kwamba Milestone ameshafariki. Hapana. Hapana. Mwanangu hawezi kufa. Aliniahidi yeye mwenyewe ya kwamba akiwa mkubwa lazima anunulie gari. Sasa unasemaje amekufa na bado hajaninunulia gari? Alizungumza Vikram na kuchukua mashine ile ya kushtulia moyo, kisha akaanza kumpiga nayo Milestone katika sehemu za moyo wake. Alifanya zaidi ya mara 7, lakini hapakuwa na majibu yoyote yale. Bado Milestone alikuwa yuko kimya. Tangaza muda wa kifo kisha mtoeni hapo, alizungumza dokta mmoja na kuanza kuelekea nje. Vikram aliendelea kumshtua mapigo ya moyo Milestone na ghafla waliweza kurudi na mashine ilianza kuonyesha kupanda kwa mapigo ya moyo. Dr. Kim alimsogeza pembeni Vikram kisha akayafunua macho ya Milestone na kutabasamu. Tunaomba mtoke nje sasa, alizungumza nesi, na Tropina alienda akamchukua Vikram aliyekuwa akilia huku akisema, umefanya vizuri mwanangu, umefanya vizuri Milestone. Baada ya dakika 2 waliweza kutoka madaktari watatu pamoja na manesi wanne, wote wakionyesha sura za tabasamu. Milestone sasa hivi yuko sawa, ila nini tena dokta? Kuna kitu kidogo tunahitaji kutoka kwa mama yake ili aweze kuwekewa yeye. Hivi Alice yuko wapi? Aliuliza Vikram na kuwageukia watu waliokuwa eneo lile. Wote walikuwepo isipokuwa Alice. Hapo hapo vilisikika viatu vikija kwa kasi eneo lile. Mtoto wangu yuko wapi? Anaendeleaje mtoto wangu? Aliuliza Alice. Umekuja kwa wakati mzuri sana, ongozana na Dr. Kim. Kuna kitu anahitaji kutoka kwako, alizungumza Vikram, na Alice alipomtizama aliona ameshikiliwa mkono wake na Tropina. Nafikiri mama wa mtoto amekuja, mimi naenda, alizungumza Tropina na kuanza kuondoka bila kujua kwamba yeye ndiye mama halisi wa mtoto yule. Mila aliweza kutolewa katika chumba kile cha operation na kupelekwa katika chumba cha kawaida akiwa bado hajapata fahamu. Vikram alimshika mkono Tropina kisha akauliza, Jimmy yuko wapi? Mbele ya macho yake alionekana Jimmy akiwa amechafuka damu mwili mzima na akiwa ameparuliwa paruliwa. Jimmy, umetoka wapi?
Aliuliza Vikram na kuanza kumsogelea huku Queen, Colin, Larry pamoja na Adrian wakisimama katika viti walivyokuwa wamekaa. Aliingia Patrick na kutoa heshima kwa Tropina pamoja na Vikram. Patrick, aliita Adrian kwa mshangao. Patrick aliweza kukumbuka ya kwamba baada ya kupigiwa simu na Tropina aliweza kumfuata, na alipotaka kuingia katika nyumba moja kubwa ya kifahari alimzimisha kwa kumpiga na kitako cha bunduki, kisha akamfungia katika cage moja, na aliweza kumleta mbwa kisha akamwambia, mfanye huyo ni adui wako na umuue. Wakiwa eneo lile lile aliweza kupitishwa mama mmoja na kukimbizwa ICU. Mwanamke huyu alikuwa ni dada yake na mama Alice, alionekana kujaa udongo mwili mzima na kuhema kwa shida sana, lakini hakuna aliyeweza kulitambua hilo. Unasemaje Ajafa? Ilikuwa ni kwa upande wa Halan, alikuwa na mshangao na kutupa simu yake baada ya kupokea ujumbe huo. Kwa upande wa Dr. Kim aliweza kumuita Vikram ndani ya chumba cha dokta. Kuna nini tena, mbona umeniita? Kile tulichokuwa tukikitaka kukichukua kutoka kwa Alice tumeweza kukichukua, lakini shida ni kwamba DNA haziendani. Kivipi? Milestone sio mtoto wa Alice. Unamaanisha nini? Nataka nichukue damu yako na yake niangalie kama zinafanana na DNA. Kwa hiyo unataka kusema Milestone sio mtoto wangu? Aliuliza kwa hasira Vikram. Baada ya muda aliweza kutoka nje akiwa mnyonge sana. Kila mtu aliyekuwa amekaa nje aliweza kumtazama Vikram. Shemeji, kimetokea nini eti mbona umerudi katika hali hiyo? Aliuliza Queenie. Jimmy, aliita Vikram na Jimmy aliweza kusogea. V, Larry, Queen na Tropina wapeleke katika nyumba yangu, huko watakuwa salama zaidi. Na pia kesho nitamhamisha Milestone hapa na kumpeleka katika nyumba yangu. Yeye ni mtoto wangu tu, wala hana baba mwingine, wala sitaruhusu mtu yoyote yule amchukue kutoka kwangu. Sawa, mimi nitabaki hapa na Vikram pamoja na Milestone. Nyie mnaweza kwenda tu, alizungumza Tropina. Kuna mahali naenda, nitakuja kumwangalia Milestone baadaye, alizungumza Alice na kusimama. Wewe Alice, aliita Adrian na kumfuata huku Colin akiwa amebaki pale. Colin, kwa ajili ya usalama wa maisha yako na wewe wafuate wenzako, alizungumza kwa upole sana Vikram. Hapana, mimi na kazi kidogo nahitaji kuimalizia ofisini, kwa hiyo nitaondoka sasa hivi, alizungumza na kuondoka. Kuna shida gani? Aliuliza Tropina. Tropina, hata kama Milestone hata kwa mtoto wangu siwezi kumwacha akaenda kwa baba mwingine, alizungumza Vikram na huku machozi yakimtoka. Haitawezekana Milestone akawa sio mtoto wako, ni mtoto wako yule, alizungumza Tropina na kumkumbatia Vikram. Kwa upande wa Adrian akiwa nyumbani, ghafla maaskari waliweza kuingia. Adrian, tunahitaji uwepo wako polisi kwa ajili ya maswali kidogo juu ya kifo cha Winnie, alizungumza Inspector George na kumwambia, unastahili kukaa kimya mpaka pale utakapoweza kufika polisi. Pia una haki ya kuita mwanasheria kama kesi hii itakubana. Dr. Kim huku aliweza kuingia katika chumba alichoweza kulazwa Milestone aliyekuwa bado hajazinduka, na pembeni yake alikuwa Vikram pamoja na Tropina wakiwa wamemshika mkono, huku Tropina akionekana kupitiwa na usingizi. Dr. Kim alimpa ishara Vikram ambaye aliamka na kumfuata Dr. Kim. Asilimia 98 Milestone ni mwanao, lakini kwa Alice ni asilimia 3. Zinaonyesha Milestone ni mwanao, ila Alice sio mama wa Milestone. Sasa mama Milestone ni nani? Wewe ndio ukumbuke wapi na wapi uliweza kufanya shughuli. Tofauti na Alice na Tropina sijawahi kulala na mwanamke mwingine. Ngoja, unamaanisha Milestone ni mtoto wa Pina? Aliuliza, naye alikosa jibu. Wakati huo nao alionekana Milestone akitikisa mkono wake ambao uliweza kushikwa na Tropina na kumfanya Tropina zinduke. Milestone, aliita Tropina kwa furaha. Mama, aliita Milestone na kutabasamu huku akimfanya Tropina dondoshe machozi na kufurahia kuitwa jina hilo.
Aliingia ndani Vikram aliyekuwa akionyesha sura ya tabasamu huku akiwa na hisi ya kwamba Milastone ni mtoto wa Tropina. Dickson, Milastone ameamka, alizungumza Tropina, na Vikram alisogelea kitanda kile na kumwona mwanaye Milastone. Baba, unajisikiaje sasa mwanangu? Kichwa changu kinaniuma sana. Basi pumzika kidogo. Milastone, nikakupikia chakula gani ili ukiamka ule? Tambi na nyama nyingi. Sawa, pumzika kidogo, ukiamka tu tayari chakula chako kitakuwa tayari. Funga macho yako sasa ulale, alisema Tropina na kuchukua kipochi chake. Vikram, nakuja, alizungumza Tropina na kuanza kutoka nje, ila Dickson ambaye ni Vikram aliweza kumshika mkono Tropina. Vipi, kuna tatizo kwani? Baadaye alionekana Tropina akitoka katika chumba cha Dr. Kim huku akiwa ameshikilia pamba katika mkono wake. Vikram baada ya kumuona alianza kutabasamu. Una shida gani? Mbona unichekea chekea? Amna, nashukuru kwa kukubali kumsaidia Milastone, maana nisingeweza kumpata mtu mwingine wa haraka wa kike wa kumsaidia. Haina shida, tumbe tu vipimo vya ndani, kama vitu ndani itabidi tumtafute Alice kwa mara nyingine. Hapana, nina uhakika ya kwamba vitaendana. Hivi unajua leo ulilia sana kama mtoto na hatimaye ukazimia? Nani huyo? Wewe hapo, kwani mimi naongea na nani? Alisema Tropina na kucheka. Vikram alimshika mkono kisha akamsogeza karibu na kifua chake. Mbona wewe leo ulilia mpaka usingizi ukakupitia ukiwa kitandani mwa Milastone? Tena ulikuwa unadondosha maudenda kabisa na kukoroma vibaya mno. Kwenda kule mwongo wewe, alizungumza Tropina na kumsukuma Vikram kidogo, aliyeweza kumshika mkono na kutabasamu. Tropina aliweza kutoa mikono yake katika mwili wa Vikram na kumtazama kwa aibu. Naelekea nyumbani kwenda kumtengenezea chakula Milastone. Twende wote nikusindikize, alizungumza Vikram na kushika mkono wa Tropina. Walipokuwa wakitoka katika hospitali hiyo, alionekana Jackie akiwa ameivaa kofia yake nyeusi na kuingia ndani ya hospitali. Aliingia kwa siri sana na aliweza kuikoki bastola yake na kuweka silence kabla hajaingia katika chumba alichoweza kulazwa Milastone aliyekuwa amelala bado kitandani na kujifunika na shuka. Kwa upande wa Larry, hili jumba lipo Tanzania kweli hili? Aliuliza Larry aliyekuwa akishangaa jumba kubwa ya Vikram. Sister Sarah, aliita Jimmy na Sister Sarah aliweza kutokea. Larry alimtizama na hapo aliweza kukumbuka kipindi cha nyuma ya kuwa alipokuwa akitazama mitandaoni nani aliweza kununua makampuni, aliweza kumwona Sarah. Sarah Ferguson, aliita Larry kwa mshangao na Sarah aliweza kutabasamu. Katika nyumba aliyokuwa anaishi Tropina, alikuwa yuko jikoni akiandaa chakula huku Vikram akiwa amekaa pembeni na kumtizama. Unatizama nini sasa mpaka nashindwa kuweka umakini kwenye chakula jikoni? Sasa nifanye kazi gani ikiwa sina cha kufanya? Basi njoo nisaidie kupika. Sijawahi kupika mimi kwa maisha yangu yote. Labda babangu alikuwa akipika yeye kila siku tangu mamangu alipoweza kufariki dunia. Sawa, nitakufundisha kupika. Weka sufuria na mafuta jikoni, kisha washa jiko. Aya, weka kitunguu sasa, alizungumza Tropina na Vikram aliweza kuweka vitunguu baadhi baada ya mafuta kurukaruka na yeye akaanza kurukaruka na kukimbia. Tropina alibaki akiangua kicheko tu na kwenda kumvuta Vikram kisha kumshika mkono na kuweka naye vitunguu jikoni. Akachukua mwiko na kumshikisha kisha akaanza kukoroga. Walikoroga wote kwa pamoja huku mikono yao ikiwa imeshikana. Siku moja kabla ya kifo cha Winnie, ulionekana ukiwa katika nyumba ya kina Winnie. Je, unaweza ukatuambia ulifuata nini? Inspector, kumbukumbu vizuri, sina kumbukumbu vizuri. Ila nachokumbuka ni kwamba nilienda kumwambia aache kuingilia mapenzi ya Vikram na Tropina. Inavyojulikana, hunaga mahusiano mazuri na Tropina. Ikawaje ukaenda kumwambia aache mahusiano naye? Ni kweli kamanda, sina mahusiano mazuri naye, lakini mimi ni baba yake na mamake aliweza kuniomba, aliweza kumwambia hilo. Alizungumza Adrian na kutumia maji yaliyokuwa mezani. Aha.
Vanessa alikuagiza, si ndio? Ndio kamanda. Kwa hiyo hata pia kumuua Winnie ni Vanessa alikuagiza. Mi sijamuua Winnie. Sasa kama hujamuua wewe, nani kamuua? Aliuliza Inspector George kwa hasira na kuinuka katika kiti alichokuwa amekaa. Adrian naye alisimama na kusema, Tropina. Walitazamana kwa macho makali. Tobias. Ndio Inspector. Mtoe nje Adrian. Kamlete mwanasheria Josephat, Alice pamoja na Daudi, mfanyakazi wa siri wa Adrian. Ndio Inspector. George alikaa kwenye kiti na kumtazama Adrian aliyekuwa akishangaa na kuweweseka. Naam. Baadaye kwa upande mwingine lilionekana gari la Vikram likirejea pale hospitalini na kusimama. Aliweza kutoka na kuelekea katika mlango wa gari kwa ajili ya kwenda kumfungulia mlango Tropina ambaye tayari alishafungua, ila baada ya kumwona Vikram aliufunga na Vikram alitabasamu kisha akaufungua mlango wa gari. Tropina alitoka akiwa na tabasamu huku ameshikilia kikapu chenye chakula. Waliongozana mpaka kwenye chumba cha Milestone na Tropina aliweza kuweka chakula mezani kisha ya kuanza kupakua bila kutizama kama kitandani kuna mtu au la. Milestone, amka, mama amekuletea chakula. Alizungumza Vikram na kufunua shuka. Hapo ndipo alipoweza kushtuka na kuita Milestone. Aliita kwa sauti kubwa sana. Tropina aligeuka na yeye, kijiko kiliweza kumdondoka. Naam. Alionekana Jackie akiwa na Kelvin huku Halan akiwa mbele yao. Aliwapiga kibao wote wawili na kutoa bastola kisha akamwekea kichwani Jackie. Hamna kitu unafanya kwa sahihi, kila mara unakuwa unakosea tu, alizungumza na kumpiga kibao kingine Jackie. Kwa upande wa huko hospitalini, Milestone, Mila, aliita Vikram na ghafla alisikia vitu vikidondoka katika choo. Milestone, aliita Vikram na kuelekea huko alipoweza kusikia mitikisiko. Hapakuwa na mtu yeyote yule zaidi ya dirisha lilikuwa liko wazi pamoja na kibobo kilichoweza kudondoka na kumfanya Dickson aamini mwanae yuko ndani. Kim, Kim, aliita Vikram na kutoka nje. Milestone yuko wapi? Unaniulizaje hivyo na umetoka katika chumba chake sasa hivi? Aliuliza Dr. Kim na kuelekea katika chumba alichoweza kulazwa Milestone. Hello? Alipokea simu Dickson. Kwa upande wa kituo cha polisi, picha hii ilifikishwa mahakamani ikiwa kama kithibitisho kilichoweza kuonyesha kwamba Vanessa alikuhonga wewe pesa ili ufiche ukweli wa kwamba Tropina anahusika na mauaji. Kweli au si kweli? Kweli kamanda. Tulipoweza kufuatilia tuligundua kwamba aliyeweza kupiga picha hizi aliuawa mara tu baada ya tukio. Wewe unafikiri kipi kilimfanya akauawa? Kwa ninavyofikiria mimi kamanda, ni kwamba kilichomfanya uawe ni baada ya kutuma picha hizi kwa Vanessa na kumtaka pesa ili asifikishe uthibitisho huu mahakamani. Je, alijuaje kwamba pesa zile ulizoweza kupokea zilikuwa pesa za magendo mpaka akamtishia Vanessa kwa hilo? Aliuliza Kamanda Tobias, na Josephat alikaa kimya kabla kujibu swali. Nafikiri basi inatosha, haina haja kujibu tena, alizungumza Inspector George na akamtaka atolewe nje. Joseph alitoka akiwa na mawazo sana na kushindwa kujua nini afanye. Nje alikutana na Adrian ambaye na yeye alionyesha kuwa na mawazo. Wamekuulizaje? Aliuliza Adrian. Haya yote ni makosa ya Alice, sio makosa yangu mimi. Sipaswi kuingizwa huku, kwani sijaua mtu hata mmoja mimi, alinungunika Josephat, na Adrian alimtazama kwa jicho la hasira sana. Daudi Joseph, umri wako ni miaka 32, hujaoa, huna mchumba wala mtoto, ila una mamako mwenye umri wa miaka 56 anayeishi kijiji cha Katavi. Babako alifariki mwaka 2009 baada tu ya kuliwa na nyoka alipokwenda kuchunga kondoo wenu. Baada ya hapo uliingia katika jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni Kamanda, tafadhali naomba mwende moja kwa moja kwenye maswali. Sawa, alijibu Kamanda Tobias na kumtazama George ambaye alitoa picha tatu na kuziweka mezani, zote zikiwa na picha za gari la aina moja. Alizifunua na kuzitizama kisha akamwambia sielewi. Ni kweli Huwezi kuelewa, lakini nitakukumbusha tu, sio kukuelewesha. Mnamo tarehe 8 mwezi wa 9 2014 majira saa 8 mchana, gari hili lilionekana likiwa limesimama nje ya hoteli ambayo aliweza kuingia ndani Larry na Vanessa kwa ajili ya kupata chakula. Na baada ya chakula Vanessa alipanda kwenye gari na kumwacha Larry ndani. Ndipo gari hili lilipoanza kumfuatilia Vanessa kwa lengo la kumua, lakini yaliweza kutokea magari mengine matatu na huo ukawa msaada wa Tropina. Katika tarehe hiyo hiyo majira saa 4 usiku katika hoteli aliyoweza kuelekea Tropina, ilionekana gari hili hili likiwa linafuata magari ya polisi kwa nyuma yaliyokuwa yakimwinda Dickson, lakini aliweza kuponyoka mikononi mwao pasina kuonekana yule aliyeweza kumsaidia. Na tukio lingine la tatu ni kwamba tumegundua mmiliki wa gari hili ni wewe baada ya kuonekana nalo katika kamera iliyokuwa karibu na benki. Je, una cha kuongea kuhusu hilo? Aliuliza kamanda, na Daudi alibaki kimya akimtazama tu. Basi unashtakiwa kwa kutaka kufanya jaribio la mauaji kwa Vanessa. Nashtakiwa na nani, marehemu au? Hapana, bali na. Alisogea pembeni na aliweza kujitokeza Tropina. Tropina? Aliita kwa mshangao mkubwa sana Daudi, na Pina aliweza kucheka kwa hasira sana. Kwa upande wa Vikram, kwa hiyo Obama ameweza kuondoka baada tu ya kumsaidia Milestone? Aliuliza Vikram, wakati huo akizipapasa nywele za mwanaye Milestone aliyekwisha kupitiwa na usingizi. Ndiyo, na pia nimegundua kampuni iliyoweza kuchapisha kuhusu habari zako. Bosi wake ni Obama. Alizungumza Jimmy. Hapo hapo simu ya Vikram iliita. Halo? Majibu? Ndiyo. Kweli? Aliweza kuuliza kwa furaha na kumtazama Milestone. Sawa. Nashukuru sana Dr. Kim, nashukuru sana kwa hilo. Vikram, ni nini hiyo? Jimmy, Milestone ni mtoto wa Tropina. Nini? Aliuliza Larry aliyeweza kuyasikia mazungumzo hayo alipokuwa akiingia. Ni kweli Milestone ni mtoto wa Tropina, lakini hupaswi kumwambia hilo kwani Milestone yupo matatizoni kwa sasa. Lakini si alikufa? Aliuliza Larry. Hapana, hakufa kama tulivyoweza kudhani. Nafikiri Maneso alichanganyana na kuwabadilisha. Tropina akiwa nyumbani kwake, ghafla waliweza kuingia maaskari na kutaka kumkamata. Unataka nini? Tunahisi ya kwamba wewe ni Tropina na sio Pina. Kumbe ni kuhisi tu? Ndio. Tunahitaji kuona wewe katika hili. Utusaidie kutufahamisha zaidi ya kuwa wewe ni nani. Alizungumza Kamanda Tobias na Pina alitabasamu. Sawa, nitaenda kwa kutumia gari langu. Hatuna pingamizi juu ya hilo, ila natumaini na wewe ya kuwa hatutakuwa na pingamizi juu ya hili, alisema Kamanda Tobias na kupanda ndani ya gari ya Tropina. Naam. Baada ya Tropina kufikishwa kituo cha polisi. Je, wewe ni kipofu au sio kipofu? Sasa ningekuwa kipofu, kipofu angefikaje hapa? Aliuliza Tropina na kumtazama Tobias. Sawa. Kabla ya kuingizwa kwa gereza lile, kulifika ambulance ambayo iliweza kubeba watu watano. Dereva mmoja, nesi wawili, mgonjwa pamoja na mhudumu wake mmoja, lakini maiti zilizoweza kupatikana ni 4 tu. Inamaanisha maiti moja hakuna. Kwa hiyo mimi ni maiti inayotembea? Aliuliza Tropina, na Kamanda Tobias alimtazama tu. Ikiwa wewe ni Tropina, basi ndio, ila kama sio Tropina, basi wewe sio maiti. Kama mmemaliza kuzungumza naweza nikaenda nyumbani? Hapana, tunahitaji nywele zako pamoja na dawa yako kwa ajili ya DNA test. Hata mate huwa wanaweza kupima DNA. Kwa hiyo kwa kuwa nimeshakunywa maji haya, basi tutachukua glass na kupeleka huko kwa ajili ya DNA test.
Aliinuka Tropina na kuondoka zake. Kama huyu mwanamke hataweka utayari, basi kesi hii itakuwa ngumu sana kwetu, alizungumza Kamanda George. Njia urahisi ni kumwomba Vikram atusaidie, alizungumza Kamanda Tobias. Naam, wakiwa katikati ya mazungumzo aliweza kuja Queen, kisha akatoa kitu na kumpa Vikram. Ni nini hii? Alizungumza na kufungua akatoa memory card. Hii memory ya nini? Weka uitazame. Vikram aliitoa kadilida ile na kuweka memory, kisha akaichomeka kwenye laptop. Aliweza kufungua faili lenye video na hapa aliweza kuliona tukio zima. Queen, umetolea wapi? Aliuliza Larry. Siku ile niliweza kukufuata nyuma na niliweza kurekodi tukio zima. Nilipotaka kumpa Josephat niliweza kumkuta yuko na Alice na Adrian, hivyo sikujua nani mwingine wa kumpa na niliwekaga tu mahali salama. Hii lazima Tropina atolewe, alizungumza Larry kumjibu Queen. Lucretius, utakuwa wakili wa Tropina kwa mara nyingine. Tafadhali usituangushe tena. Ndiyo, ila Tropina ni mbishi sana. Bila kuweka utayari basi ni vigumu sana kumsaidia, alizungumza Lucretius. Kuhusu swala la Tropina usijali, mimi nitalimalizana naye. Hapo hapo simu yake iliweza kuita. Pina, sawa, nakuja kukuchukua, alizungumza na kukata simu. Naenda kumleta Tropina, chukueni uangalifu hapa. Alafu sawa, mimi pia natoka kidogo, nitarejea baadaye. Unaenda wapi Larry? Narudi, alizungumza Larry na kuondoka. Larry, aliita tena Queen na kumfuata. Twende wote, alizungumza Queen. Na Vije atabaki na Lucretius na Jimmy pia, alijibu Queen, na Jimmy alikubaliana na hilo. Sawa, twende, alizungumza na kumshika mkono Queen, kisha wakatoka kwa pamoja. Queen, kuna kitu nitakifanya hapa ili kumtoa mtu mzuri sehemu mbaya aliyopo. Unamaanisha nini? Rafiki yake na Daniel sio mtu mbaya, ila yupo sehemu mbaya, hivyo nitamleta upande wetu. Kivipi sasa? Wewe utarudi nyumbani, alafu mimi. Hapana, siwezi kukuacha ukaenda sehemu mbaya. Vipi kuhusu mimi na Vi? Hufikiri kuhusu sisi? Aliuliza Queen na machozi yakimtoka. Queen, staki. Nisikilize basi. Nimekwambia staki eti, alizungumza Queen na kuendelea kulia. Larry alimgeuza na kumkumbatia. Nataka uishi maisha ya amani na furaha. Sitaki tena uishi maisha ya kuogopa kwamba utauawa lini. Ndio maana nafanya hivi na nitatoka salama, sawa mami? Na kuahidi nitatoka salama. Sawa, alijibu Queen na kufuta machozi yake. Larry alitoka ila Queen alimuita tena. Njoo, aliita Queen na Larry alirudi mpaka karibu na mlango wa gari ambapo Queen alitoa uso wake nje na kumbusu Larry mdomoni kwa dakika nyingi. Queen, hapa ni barabarani eti, alisema Larry baada ya kuona anataka zaidi ya mabusu. Basi ingia ndani ya gari, alisema Queen na kutaka kumvuta Larry ndani ya gari. Queen, najua unataka kunifanya nisiende, lakini elewa kwamba nafanya hivi kwa ajili yetu sote, sawa? Queen alitikisa kichwa na Larry akambusu kabla ya kuondoka zake. Queen, nakupenda sana, alisema Larry na kumbusu tena Queen. Aliweza kutoka pale na alipofika maeneo ya chooni alipigwa rungu na kuzimia papo hapo. Wakati huo Harman aliweza kuonekana katika kituo cha polisi na Pina ndani ya kituo hicho. Usijali, nitakusaidia Pina, wewe ni mke wangu mimi na nitakusaidia. Pina alitikisa kichwa na alitoka nje Harman. Hapo hapo aliweza kutoka Vikram aliyekuwa akajificha pamoja na George. Jack, Utafanya kama kile tulivyoweza kukifanya miaka kadhaa iliyopita kwa ajili ya kumpata Pina. Pia andaa ticket ili tuondoke wote kwa pamoja. Sawa. Waliweza kuondoka na Kamanda Tobias aliweza kuyasikia mazungumzo hayo. Alimaanisha nini hapo? Aliuliza Kamanda Tobias, na hapo hapo alitokea Kamanda George. Kuna kitu chochote kile kilichoweza kuzungumzwa na hawa? Alitikisa kichwa ishara ya sawa. Baada ya masaa mawili kupita, Pina, kila kitu kitakuwa salama, vumilia kwa siku mbili tu, pindi kesi itakapopelekwa mahakamani, basi utakuwa huru. Alizungumza Vikram. Sawa, vipi kuhusu Milestone, anaendeleaje sasa hivi? Vikram alitabasamu na kusema, mtoto wako anaendelea vizuri. Mtoto wangu? Ndiyo, mtoto wako. Yaani mtoto wangu mimi ni mtoto wako wewe. Alizungumza Vikram, lakini Tropina hakuelewa alichokuwa kikimaanisha. Dickson, nilipata gazeti ambalo liliweza kuelezea mazuri yako yote na watu wote wameweza kutoa maoni na kukutaka radhi kwa kukuhisi vibaya, huku wakikuombea ulale mahali pema peponi, wakidhani Daniel ni wewe. Alizungumza Tropina huku akitabasamu. Kwa hiyo Dickson, kile kiwanda ulichoweza kukilipua kumbe hakikuwa cha nguo bali cha madawa ya kulevya? Aliuliza Tropina. Vikram alitikisa kichwa. Na waliokuwa wakisema wewe ni gaidi kwa kuwa uliwaua watu zaidi ya 2000 katika jimbo la Kashmir, kumbe pia ni uongo. Wewe na baba yako wote nyinyi ndio mlioweza kulipambania jimbo lile kutoka mikononi mwa Halan ambaye alitaka kufanya liwe kama nchi yake na aweze kufanya biashara zake zote haramu maeneo yale. Vikram alitikisa kichwa ishara ndio. Okay, ni sawa, sasa utaishi maisha yako ya amani. Kwani nilikataa mwanzo kwa kudhani ya kwamba wakirudia kesi hii wanaweza wakakutambua ya kwamba wewe ndiye Dickson na wakamfanya Milestone akose malezi ya baba pamoja na mama yake. Alizungumza Tropina na kutabasamu. Pina, abe, mambo haya yote yakiisha, nahitaji tufunge ndoa tena kwa sherehe kubwa sana. Lakini tayari wewe umeshaoa na mimi nimeshaolewa. Hapana, mimi sijaoa wala wewe hujaolewa, kwa sababu wewe ni mke wangu mimi, huwezi kuolewa na mwanaume mwingine ikawa bado una ndoa na mimi. Unamaanisha nini? Unakumbuka siku zile nilivyoweza kuzileta karatasi nikakwambia ni za talaka, usaini? Hazikuwa za talaka, bali za kuthibitisha kwamba wewe ni mmiliki wa kampuni ya Precious Mineral Limited pamoja na kampuni ya magari ya TL Company. Alafu ile karatasi ya mwisho ilikuwa ni ya kuthibitisha kwamba mimi ni msimamizi kwa sababu mimi ni mume wako, hivyo mali zote zitakaa chini yangu. We Viki, wewe. Alimkumbatia, lakini aliweza kujitoa baada ya sekunde kadhaa. Viki, unafikiri Mila ataweza kukubali mimi niwe mamake baada ya mimi kumfunga mamake mzazi? Nishamwambia Milestone kwamba wewe ndiye mamake na wala sio Alice. Vikram, niko serious eti? Hata mimi niko serious. Ila haina shida, Milestone ni mwelewa. Mimi nitajitahidi kumwelewesha kwamba mimi sikuwa mtu mbaya kwa mamake. Pina, mbona uchukuli serious wewe? Wewe ndio mama wa Milestone eti? Yule mtoto aliyeweza kufa sio mtoto wako, ni mtoto wa Alice. Nini? Aliuliza kwa kutahamaki Tropina na kutoka kifuani mwa Vikram aliyekuwa akitabasamu. Wakati huo wote alionekana Alice akikumbuka siku ya tukio ambayo aliweza kwenda katika chumba cha mtoto wake yeye mwenyewe pasina kutambua na kutoa mpira wa kumpumulia, na hapo ndipo kifo kilipoweza kumkuta mtoto yule. Hii ni mbinu ya Tropina na Vikram. Wao walitaka mimi niwalelee mtoto wao pasina kumdhuru, hivyo wakafanya mimi nimuue mtoto wangu. Sasa na mimi sitamwacha Milestone mzima, nitamuua kwa njia yoyote ile. Alizungumza Alice, na ghafla alimuona mwanasheria Josephat akija mbio mbio. Polisi wameweza kupata ushahidi katika laptop yangu ikionyesha zile picha Vanessa alizoweza kupigwa akinipatia zile pesa. Hiyo ni kazi rahisi tu, unamwambia tu ya kwamba mpige picha yule aliweza kukutumia na wewe kwa ajili ya kumpa pesa ulizopewa na Vanessa. Hiyo sio shida sasa. Shida ni kwamba ile record pia iko ndani ya faili lile lile moja. Rekodi ipi hiyo? Alice, Hilo uliweza kusema kwamba wewe ndio uliweza kufanya yote hayo kwa ajili ya kumpata Vikram, hivyo ukawaua watu wote hao. Nini? Si uliniahidi ulishaifuta? Eh? Ulinipa mimi ile kalamu ulioweza kurekodia? Kumbe ulikopi tena? Alice, nilikuwa nahofia kwamba labda siku moja unaweza ukakataa kunipa mapenzi au ukataka kuniua kwa kunigeuka, hivyo nilikopia hapo. Alizungumza Josephat. Kitu kingine zaidi ya kilichopo ndani ya laptop ni nini? Ushahidi wa Adrian na yeye niliweza kumrekodi pindi alipokuwa akipanga mbinu za wewe kumuua Vanessa. Yaani ni mjinga sana wewe Josephat. Alafu ni kwamba nafukuzwa na polisi. Nini? Aliuliza kwa sauti kubwa Alice, na ghafla aliweza kusikia ving'ora vya polisi vikikaribia katika nyumba ile. Wewe ni mpuzi eh? Alisema Alice na kutoa bastola kisha akampiga za kutosha na kuuchakaza mwili kwa risasi. Katika dunia hii kila mtu ananisaliti mimi, alizungumza Alice na kutokea mlango wa nyuma katika nyumba ile ya siri, nyumba ambayo mwanzoni ilikuwa ni kempu yao yeye, Daniel na Kelvin. Kelvin aliweza kuyasikia maneno yale na nguvu ziliweza kumwishia. Ina maana Veronica ndiye anayehusika na yote haya? Alijiuliza na kutazama pembeni ambapo aliweza kumfunga Larry kitambaa cheupe mdomoni pamoja na mikono yake kuiweka pingu. Veronica, ukawezaje kufanya hayo yote? Na ulikuwa ukitambua kabisa kwamba Daniel anakupenda. Kwa nini ukamfanyia hivyo Daniel? Akiwa pale pale, polisi waliweza kuingia katika nyumba ile na kumkuta akiwa amekaa chini na ameishiwa nguvu kabisa. Mkamateni huyo, alisema Kamanda Tobias, na Kelvin aliweza kukamatwa huku polisi wengine wakijaribu kutizama huku na kule kwa ajili ya kama wataweza kumwona mtu mwingine yeyote yule. Wakati huo nao hospitalini alionekana dada yake na mama Alice akipata kumbukumbu kwa kuweweseka na kuamka kutoka usingizini. Aliweza kukumbuka jinsi alivyoweza kufika kwa kina Tropina na Alice alivyoweza kuwapokea kisha kutaka kuwapeleka nyumbani kwa kuwapandisha katika gari lake, lakini aliweza kuwapulizia perfume katika sehemu zao za uso na yeye akafunga kitambaa puani mwake. Baada ya hapo aliweza kuwachukua na kuwapeleka katika sehemu yenye miti miti, na hapo aliweza kuchimba shimo na kuwafukia wote kwa pamoja. Yeye pekee ndiye aliyekuwa akiona japo kwa mbali sana. Alikumbuka baada tu ya kukosa pumzi na kuhisi anataka kukata roho, sasa ghafla aliweza kumuona mwanamke akifukua kutoka katika shimo lile. Hapo hapo kumbukumbu zake ziliweza kukatika na alipofungua macho aliweza kumuona mwanamke yule aliyeweza kumsaidia akiwa pembeni yake. Alikuwa Mama Jenny. Kwa upande wa kituoni, una uhakika na unachokisema? Aliuliza Kamanda Tobias. Ndiyo, niliweza kuwasikia na Adrian alisema dawa ninayompatia Vanessa, chochote kile nikimwamrisha akifanye lazima akifanye. Hivyo kwa siku ya kesho lazima nimwamrishe hukumu itakapoweza kutolewa, basi akugeukie wewe na kutaka kukupiga risasi. Hivyo wewe utanisaidia kumuua kwa kuwa utakuwa ulikuwa ukijilinda. Alizungumza Sikitu. Maelezo yake na yaliyoko kwenye rekodi yanafanana. Ghafla aliingia Inspector George. Nafikiri kuna kazi ya umuhimu zaidi kuliko hiyo. Walionekana askari wa polisi wakifukua sehemu mbili tofauti, huku waandishi wa habari wakipiga picha eneo lile, na ghafla waliweza kuzipata maiti mbili, kila moja ikiwa upande wake. Tumeweza kuvifanya vipimo, tumegundua kwamba ni mwili wa mke wa Anderson pamoja na Anderson mwenyewe. Basi Alice akamatwe, alizungumza Tobias, na Inspector George alimtizama Mama Jenny aliyeweza kuonekana kuwa na wasiwasi. Usijali, serikali yetu itakuwekea ulinzi wa kutosha wewe pamoja na familia yako. Hivyo itabidi uongozane nasi kituoni ili tuweze kuchukua maelezo yako juu ya miili hii. Umetambuaje iko hapa? Mama Jenny alitikisa kichwa ishara ndiyo, huku akimshika binti yake mkono. Kwa upande wa Jimmy, unaposema ya kwamba afanye kama nilivyoweza kufanya miaka kadhaa iliyopita, basi namaanisha ya kwamba alipue mabomu tena kwa ajili ya kumtorosha Tropina. Alizungumza Jimmy akikumbuka kipindi cha nyuma aliweza kumuona Jack kabla ya mabomu kulipuka. Nitawasaidia kwa hilo kama jinsi Lali alivyoweza kunisaidia.
Alizungumza Kelvin na kukumbuka baada ya kufika kituo cha polisi, aliweza kusema ya kwamba alitaka Kelvin amkamate na ampeleke pale ili aweze kufahamu ya kwamba dadake hajahusika na mauaji ya rafiki yake Daniel bali Alice, hivyo aliweza kuachiwa huru. Naam, kwa upande wa Dr. Kim akiwa hospitalini kwake, ghafla alipigwa na kitu kizito kichwani na kudondoka chini. Alice alichukua ufunguo wa gari wa Dr. Kim pamoja na simu yake na pesa zilizoweza kuwa ndani ya ofisi yake. Baada ya hapo alivaa koti la kidaktari na kutoka ndani ya chumba hicho na kuelekea nje ambapo alipanda gari na kuteremkia katika hospitali nyingine. Aliingia na kufunika sura yake vizuri, kisha kupita mapokezi aliweza kuingia katika wodi moja hivi. Hapo alimkuta nesi mmoja kati ya wale wawili walioweza kubadilisha watoto pasina wao kujua. Alimgeuza na kumchoma visu zaidi ya vitatu. Kisha mbele yake akamwona yule nesi wa pili ambaye alishtuka baada ya kumwona Alice akiwa na damu pamoja na kisu. Alianza kukimbia ila hakufika mbali naye aliuawa. Alipokuwa akigeuka nyuma Alice kwa ajili ya kuondoka, alipigwa na sindano na Dr. Kim ambaye alicheka na kusema, "Sikuzani kama ningekupata kirahisi hivyo." Alizungumza na kusema hivyo Dr. Kim. Nimeshampata Alice ndani ya mikono yangu. Hapo hapo nesi wote wale wawili waliweza kuamka. Alice alitaka kupigana lakini nguvu ziliweza kumwishia na kudondoka chini. Hapo hapo alifika polisi na kumkamata Alice. Wakati huo nao Adrian aliweza kujiandaa ili atoroke na ghafla alimuona Larry mbele macho yake. Baada ya kumuua mama yangu sasa unataka kutoroka? Aliongea Larry na kutoa bastola. Ukijitingisha tu na mimi nasema ilikuwa self defense, ndio maana nikakuchapa bastola hadi kufa. Alipiga simu na kusema, nimemaliza huku. Hapo hapo waliingia askari wengine na kumkamata Adrian. Jackie akiwa amevalia nguo za kipolisi na kuanza kuweka mabomu kisha kuondoka kwa kutembea. Nyuma yake alikuwa Kelvin ambaye alikuwa akiyategua mabomu yote yale. Na yeye aliinua simu na kupiga kisha akasema, nimefanya kazi yangu na nimemaliza. Sawa, ngoja na mimi nikamalizie. Alizungumza Vikram na kutoka ndani ya gari lake kisha kuelekea katika kituo cha polisi ambapo ndani alikuwepo Tropina. Utafanya kama vile tulivyoweza kukubaliana? Ndio, alijibu Tropina na kushusha pumzi ndefu huku akimtazama Kamanda George na Tobias. Baada ya muda alionekana Halman akiingia kituo cha polisi. Umenitia nini? Nataka talaka ili urudiane na Vikram. Ndio, kwani tulifunga ndoa. Mimi niweze kumlelea mdogo wako na wewe umlelee mdogo wangu. Ila haina haja tena, Vikram atamlelea mdogo wangu. Sipo tayari kukupa talaka na tutaondoka hapa. Alizungumza Halman na kuanza kumvuta Tropina kwa kutaka kumtoa kituo cha polisi akiwa na Jackie. Hapa mlipo kumezungukwa na mabomu, hivyo mniache niende. Mniache niende naye nje au nialipue tufe wote. Na ni ya sekunde 5 tu, pisheni njia. Alizungumza Halman na polisi walianza kumpisha njia. Mabomu haya? Alisikika akiulizwa na ghafla sauti ya vitu vikadondoka chini. Nitamua huyu mwanamke kama hamtoniruhusu niondoke hapa, alisema Halman. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu unampenda, ila mimi naweza kumuua huyu, alizungumza na kumtoa Jacinta. Baada ya masiku kadhaa kila kitu kilikuwa shwari na Alice aliweza kuhukumiwa kifo cha kunyongwa, yeye pamoja na Adrian, huko Arman akirudishwa nchini kwao kwa ajili ya kupata adhabu kulingana na sheria yao. Colin naye aliweza kuondoka na babake na kwenda mbali baada ya kupewa nafasi hiyo na Vikram ambaye alimtaka aondoke kabla hajaenda kumfungulia kesi ya kumteka V na kujifanya kumsaidia. Tropina alionekana akiwa na Milestone ambaye alitaka kumwambia jambo. Milestone, kuna kitu nataka kukwambia. Kwamba wewe ni mamangu? Ndio. Natambua hilo tangu siku ya kwanza nilipoweza kukuona na nilifurahi sana. Naishi na wazazi wangu wote wawili. Mama Jenny naye alikuwa nyumbani na mwanae. Ila shoga yangu we msiri. Hapana, nilikuwa naogopa sana kumpoteza mwanangu, lakini niliweza kumwona Alice kila anachokifanya katika Yangu haya nimebaki mimi tu mwenyewe, ndo ambaye sina mtu upande wangu. Ghafla aliguswa na V. Nini? Mbona umenuna hivyo? Nashikwa na hasira na baba gani wewe usiweza kumtambua mtoto wako? Unaongea nini? Eh? Aliuliza Lari kwa kumtazama Queen. Naitwa Vanessa, jina la mama yako, mimi ndo mtoto wako. Sijui hata kwa nini mama yangu alikupenda wewe, baba mjinga mjinga hivi. Ni kweli Queen? Queen alitikisa kichwa ishara ni kweli, na Lari aliweza kumkumbatia V, huku Jimmy na Dr. Kim nao wakionekana kupigana mabusu. Na huo ndio mwisho wa simulizi hii inayoitwa Binti Kipofu. Na mimi niliyekusimulia naitwa ANKOJ kutoka hapa Simulizi Mix.